Biblia inazungumza kwa habari ya tukio ambalo lilitokea la wana wa Israeli ambapo walifanya machukizo mbele za Mungu na Mungu akakasirika sana. Na baada ya Mungu kukasirika, inaelekea ilifika kwenye level ambayo ile hasira yake ilikuwa haivumiliki tena. Mungu akasema, nitakifutilia mbali hichi kizazi, maana wamefanya machukizo mbele ya uso wangu. Kwa hasira ya Mungu ikawaka juu yao, na njia ambayo Mungu aliamua kuichagua ili kuweza kuangamiza watu wote ilikuwa ni njia ya mafuriko. Sema mafuriko. Lakini akiwa na hasira, alipokuwa akiwaangalia wanadamu, akamwona mtu mmoja ambaye alikuwa tofauti na wengine, na huyo mtu alikuwa anaitwa Nuhu. Biblia inamuongelea Nuhu kama mtu mwenye haki. Manake wakati wengine wote wakifanya yale machukizo, Nuhu peke yake alikuwa hafanyi hayo machukizo. Na kwa sababu Mungu ni Mungu mwenye haki, pamoja na kuona kwamba ni mmoja tu ambaye hafanyi hayo ambayo wengine wanayafanya, akaona huyo mmoja hastahili kufa. Biblia inasema na Nuhu akapata neema mbele ya uso wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna kitu ambacho nataka uanze kukiona. Ukiwa kwenye kundi la watu, na hilo kundi la watu likiwa linafanya jambo fulani, na wewe ukawa kinyume na hilo jambo, au usifanye sawasawa na wanavyotaka, automatically wale watu wanaanza kukuchukia. Kwa wanafunzi wa vyuo wanaelewa sana, wakitangaza kwa habari ya mgomo, alafu wakukute darasani unasoma, utachezea bakora. Manake kuna chuki inakuwepo kwa sababu wanatamani muwe pamoja. Kwa hali ambavyo ilikuwepo kwa kipindi kile, inaonyesha kabisa kwa sababu wote walikuwa wanafanya maovu, lakini Nuhu alikuwa hafanyi maovu. Ninaamini kabisa kuna chuki ilikuwa imejengeka kati ya wengine na Nuhu. Kama unafikiri haunielewi vizuri, kaulize wale watu ambao wanafanya kazi. Ukiajiriwa sehemu ambapo watu wanapiga dili, alafu uende wewe ukatae kupiga hizo dili, automatically wanaanza kukuchukia. Kwa sababu kwanza wanaanza kujiona hawako salama. Sasa kabla Mungu hajaruhusu angamizo ili liwafate wale waliokuwa wanamchukiza, kuna kitu ambacho Mungu akakifanya. Kitu ambacho Mungu alikifanya, akaamua kuachilia neno. Akatuma neno kwa yule mtu ambaye ana neema, au yule mtu ambaye amepata neema machoni pake. Na neno ambalo alimwambia, akamwambia Nuhu, tengeneza safina. Na aka-explain kwake kwamba kwa nini unatakiwa kutengeneza safina, ni kwa sababu hawa watu wamenichukiza, na kwa sababu wamenichukiza ninaenda kuachilia mafuriko, na hayo mafuriko yakija yatawaangamiza wote. Ili wewe uweze kupona, unahitaji kutengeneza safina. Sasa nisikilize kwa makini. Janga lolote kabla halijatokea, Mungu huwa ana kawaida ya kuachilia neno litakalomfanya huyo mtu asipite kwenye hilo tatizo. Kabla haujaolewa kwenye ndoa isiyo sahihi, ni lazima Mungu ataleta neno la kukuonya au kukualert juu ya hiyo ndoa unayoiendea. Na Mungu anapoliachilia lile neno, hilo neno huwa linakuwa very simple, haliji na matisho, haliji na mwangwi. Neno linakuwa very simple na linaweza likaja kama wazo. And yet kwenye hiyo instruction ambayo Mungu anaitoa kuna wokovu umefungwa nyuma ya hiyo instruction. Kama ungemwambia Nuhu kwamba sasa hivi Mungu alivyokuambia hivi, kama utatii hili agizo, unaenda kuokoa vizazi vyako na unaenda kuokoa dunia yote ambayo kama hautatii hivyo vitu vyote vitaenda kupotea. So kabla ya destruction, God will release information. Unaweza kujiuliza kilichomfanya Nuhu awe tofauti na wengine ni nini? Bado haikuwa ability yake, ilikuwa ni neema ya Mungu juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna ile neema ya Mungu ilivyokuja juu ya Nuhu iliweza kumsaidia kubehave different. Ilimsaidia aweze kuwa na tabia tofauti na wale wengine. Biblia ya Kiingereza imesema favor. Ile favor ilipokuja juu ya Nuhu ilimtofautisha Nuhu na wengine. Siku zote Mungu anapoachilia favor sehemu, usikimbie na ile favor, kwa sababu favor without information inaenda kukuua. Popote favor inapokuja, nyuma ya favor kuna information. Ukiona unapata promotion kazini, ukiona favor inakuja kwenye career, usichukuliwe na ile favor, tafuta information. Kwa nini ninapanda hichi cheo? Endapo ukaconcentrate kwenye favor, ukafurahia yale matokeo ya ile favor, ni ngumu sana sikio lako kumtegemea Mungu na kusikiliza information ambayo Mungu anaiachilia kwenye maisha yako. Kuna watu unashangaa wanaiona favor ya Mungu kwenye maisha yao. Anapanda cheo, anapanda cheo, anapanda cheo kwa ghafla, alafu ghafla inatokea kama wanatakiwa kupunguza mtu mmoja kwenye hiyo kampuni, pamoja na kwamba alijiona anapanda, anashangaa jina lake ndo limewekwa. Kwa sababu nyuma ya hiyo favor kuna instruction unazotakiwa kuzisikia. Baada ya Mungu kumpa favor Nuhu, Mungu akaja kwa mara nyingine na information. Na information aliyokuja nayo akamwambia tengeneza safina. Nilisoma nikashangaa sana, Mungu hakuzungumza mara mbili. Mungu alizungumza mara moja juu ya oda ya Nuhu kutengeneza safina. Angemiss ile sauti ya Mungu, pamoja na kwamba alipata neema, mvua ingekuja, chemchem zingetoa maji, pamoja na favor aliyokuwa nayo bado angekufa. Ndio maana watu wengine hawaelewi, inakuwaje ninamuona Mungu nimeanza naye kwenye hili, imekuwaje hapa katikati limetokea ile la kutokea? Yes, it was a favor, lakini kuna information ulitakiwa kuipata kwenye hilo ambalo unalifanya and you miss it out. Maisha yote hata ya kwako wewe na mimi yalikuwa yamefungwa kwenye hiyo information ya Nuhu. It was very simple, only 2 minutes or 3 minutes, lakini ndio ilikuwa inaweza kutransform maisha ya Nuhu na uzao wake. Ndio maana unaweza ukashangaa hata ikaja favor kwa mtumishi wa Mungu, alikuwa hawezi kufanya chochote, lakini ghafla anaweza kuprofesa, ghafla anaanza kukemea pepo. Ile favor ikija juu yake, akifail kutafuta information, huo huo upako uliokuja juu yake ndio huo huo unaomaliza.
Bwana Yesu asifiwe. Before any disaster, before anything bad happen to you, Mungu ataachilia neno. Linaweza likaja kwa njia ya ndoto, linaweza likaja kwa njia ya mtumishi, linaweza likaja kwa njia ya kusikiliza mahubiri, lakini kuna namna tu Mungu atakuwa alert. Kwa kabla haujaanza kufanya chochote, wazo lako lolote kwenye uchumi, ni lazima hicho unachokifanya kitoke kwa yule anayejua tatizo liloko. Lazima source ya hiyo information ya hiyo ark iwe ni Mungu. Mungu ndo aje akwambie, sikiliza, kuna biashara hii ndio unaotakiwa kufanya. Akikwambia fungua NGO, mwingine hamwambii fungua NGO, mwingine atamwambia fungua kampuni. Na ni Mungu huyo huyo. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Nuhu kutii, Biblia inasema Nuhu akatengeneza ile safina. Alivyotengeneza ile safina, Mungu hakuishia hapo. Na kuna instruction alimpa vitu vya kuweka na vitu vya kufanya kwenye hiyo safina. Mungu akamwambia, sikiliza, nina masharti ya vitu vinavyotakiwa kuingia ndani ya hii safina. Kitu cha kwanza, hakikisha unaingia wewe na mkeo. Alafu alikuwa na watoto watatu. Akaambia hakikisha hawa watoto wako watatu wanaingia na wake zao watatu. Kwa hiyo manake watoto 6, yeye na mkeo wanakuwa ngapi? 8. Katika nchi nzima ni watu 8 ambao ndo wana qualify kuingia kwenye safina. Lakini sio tu kuingia kwenye safina, lazima awe mke na mume. Alafu Mungu hakuishia hapo. Akamwambia, nisikilize Nuhu, sitaki tu waingie watu mke na mume, ila wanyama na ndege na kila aina ya kiumbe hai nacho nataka kiingie kwenye hiyo safina. Lakini I want you to be very careful. Ninataka uingize mnyama jike na mnyama dume. Kwa nini Mungu alikuwa anataka, aliweka oda na kiwango na aina ya vitu vinavyotakiwa kuingia kwenye safina? God is not God of quantity, but is also a God of quality. Nisikilize, kumwingiza mnyama jike na dume kulikuwa kuna uhakika ya wale wanyama wawili kuzaliana. Kwa maana nyingine Mungu anasema hivi, nisikilize mwanangu, ninajua una maono mazuri, ninajua umeshatengeneza hiyo ark ulionayo, lakini I want you to be very carefully na watu wanaoingia kwenye hayo maono. Wanaotakiwa kuingia kwenye hayo maono ni lazima wawepo watu ambao wataweza kuzalisha. Watu unaowaingiza kwenye cycle yako, be very careful. Achana kuingiza na majike mawili, achana kuingiza na madume mawili. Ukiingiza majike wawili watasutana isivyokuwa kawaida. Manake kwenye hayo maono ulionayo, hakikisha kuna jike na dume. Hakikisha kiwango cha watu unaoshirikiana nao, ukiwaangalia, hakikisha hawa watu wata add value kwenye vision ulionayo. Fungua kitabu cha Mwanzo mlango wa 6 mstari wa 20. Ukisoma kwenye huo mstari utashangaa sana. Mungu aliamua kufanya kitu ambacho alijua Nuhu hawezi kufanya. Umewahi kujiuliza namna gani ilikuwa ni ngumu kwa Nuhu kuweza kuwafata wanyama, hasa wanyama wa porini, na kuwaingiza kwenye safina? Lakini Mungu alilijua hilo. Kikawaida Nuhu asingeweza kuwabeba na kuwaleta kwenye safina. Kama ambavyo kuna watu unawatamani na unatamani wawe sehemu ya maono ambayo Mungu amekupa, lakini ukiwaangalia hawa watu hakuna namna unaweza kuwa invite kwenye maono ulionayo. Ninaongopa. Ukiwaangalia hawa watu ni giant, they are very successful, na unajua potential yao ikija ikakutana na ya kwako, Kuna uwezo wa kutengeneza kitu kikubwa sana na kikafanikiwa, lakini kila ukikaa ukitafakari hauoni namna yoyote unaweza kuwafikia hao watu ili waje kwenye maono yako. Na ndicho pia kilichokuwa kinamsumbua Nuhu, kwamba ni kweli natakiwa niingize wanyama wa aina mbili mbili, lakini na lazima wawe jike na dume. Kujua jike na dume sio kazi kwangu, lakini nitawezaje kuwatoa huko waliko waweze kuja? Nisikilize, Biblia inasema akamwambia wawili wa kila namna, sema kila namna, watakuja kwako ili uwahifadhi. Kwa hiyo Nuhu hakunyanyua mguu kwenda kuwatafuta. Manake kuna kitu Mungu alifanya kwa wale wanyama. Kama kuna simba 100, simba wawili wakachomoka katikati ya simba 100, wakaanza kwenda safina ilipo, na Biblia inasema watakuja kwako ili uwahifadhi. Manake kumbe walipokuwa wanaondoka katikati ya wanyama wenzao, ndani yao walikuwa na hofu ya kufa, wanatafuta sehemu watakayokuwa salama. Na ndani yao walikuwa wanajua kabisa sehemu ambayo tutakuwa salama ni kwenye safina ya Nuhu. Ili tuweze kupona maisha yetu ni lazima tuwe wanyenyekevu kwa Nuhu. Nuhu akituambia mguu pande tupige mguu pande, akisema mguu sawa tupige mguu sawa, kwa sababu ndani yetu ili tuwe hai ni lazima tuende kwa Nuhu. Kwa katikati ya wanyama wengi ambao walikuwepo, wanashangaa kuna wanyama wawili wanachomoka, na hao wanyama wanachomoka ndani yao ikiwa imejaa hofu. Kwa nini walikuwa wamejaa hofu? Katikati ya hofu hakuna ugomvi. Manake simba wanaondoka walipo, pundamilia wanaondoka walipo, wanakutana njiani, alafu simba anamwambia pundamilia, mimi leo sikuli kwanza, maana nina hofu ya maisha yangu, ngoja kwanza niingie kwenye ile safina. Vita yangu mimi na wewe itakuja kuendelea baada ya kutoka kwenye safina, lakini as long as now nina hofu, ngoja mimi simba leo nitakuwa nimefast kwa muda. Kwa simba wanachomoka kule waliko. Nisikilize, ndio maana nikakuuliza, alijuaje Nuhu kwamba hawa wanyama sio tasa? Manake kazi ya kujua kwamba ni tasa au sio tasa haikuwa kazi yake, ilikuwa ni kazi ya Mungu. Kwa Mungu alihakikisha anapiki wanyama wawili ambao ni sahihi, wanyama ambao ni productive, na hao wanyama ndo wanaomfuata Nuhu, na hao wanyama ndo wanaoingia kwenye safina. Kabla ya kuanza kuinvite watu kwenye maono yako, kuna prayer point utazidevelop. Alafu haitakuwa inakupa shida. Ukiona kuna simba wanne wamekaa hawaji na kuna simba wawili wamekuja, unajua hao wawili wanaokuja wameletwa na Bwana, hao wengine watakoma na mafuriko yao. Ukiona mtu anahangaika na watu, hajui kazi ya Mungu ikoje. Watu wanaojua kazi ya Mungu hawahangaiki kuwalinda watu, wanahangaika kutengeneza safina. Ni hatari sana ukahangaika kufanya vitu watu wanavyotaka ufanye. Jua na concentrate kwenye information ambayo Mungu amekupa. Nisikilize, kuna mawazo Mungu anayaongea ndani yako na unayadharau, unaona ya kawaida. Lakini hayo mawazo yamebeba hatima za watu. Hayo mawazo yamebeba maisha ya watu. Hayo mawazo yamebeba destiny za watu. Na hao watu hawatakufa kama utakubali kutengeneza hiyo safina. Jiulize, uko kwenye siku ya ngapi? Jiulize. Wengine wameshashuka. Na ni hatari sana, unashuka kwenye safina unaenda kupanda kwenye gari, alafu yanakuja mafuriko. Sometimes you think it's a smart idea to quit. Lakini nakwambia wakati mwingine ni janja ya shetani kukutoa kwenye lile kusudi la Mungu. Simama hapo ulipo. Mungu, tunasema asante. Asante kwa ajili ya yote ambayo umeyafanya leo. Asante kwa ajili ya Roho yako Mtakatifu ambaye ametukava. Kwa hili ambalo Mungu umetufundisha leo, likawe halisi kwenye maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai.
Ninaomba nikiamini, wote tuseme amen